Kwa majina naitwa Emmanuel William, mtaalamu wa kilimo hiki cha mboga mboga, hususan maarufu kama mboga mboga za kilimo mjini. Asante, nataka nikuelezee namna mzuri ambayo unaweza ukafanya kilimo chako cha mjini kuwa kilimo kizuri na cha kupendeza pia. Acha kidogo nikupe kidokezo kizuri nikwambie. Kama ulikuwa umezoea kupanda maua pekee katika nyumba yako, achana nayo, fikiria kitu kingine. Kitu ambacho unaweza kufikiria ni namna ya kufanya maua yako kuwa maua mboga. Namna nzuri ambayo itaweza kukupa fursa nzuri ya kupata kupendezesha nyumba yako, lakini pia vile vile namna nzuri ya kupata lishe katika mwili wako. Ukitazama mbele yetu hapa tuko na sukuma wiki ambayo ina siku 45 tu, lakini tayari sasa hivi inapendeza na ni nzuri kwa matumizi ya chakula. Na ukiangalia nyuma yangu hapa kuna mifuko mizuri ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kulima mboga mboga ambazo ni aina ya mnavu shujaa, lakini bado pia tuko na mboga zingine ambazo zinaitwa Chinese cabbage. Hii ni namna tu nzuri ambayo tunakuhamasisha ndugu ambaye wewe upo mjini na hujui namna gani unaweza kupata mboga. Namna mzuri ni hii ya kuandaa kwa kutumia mifuko ama kwa kuandaa viroba vyako vizuri kwa utaratibu mzuri na uweze kupata mboga za kuweza kutumia kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Asante.
Labda wengi wangependa kujua, kila sehemu kuna aina ya udongo.
Ndiyo.
Je, mboga hizi zinaweza zikastawi kwenye aina yoyote ile ya ardhi?
Aha, hilo wala lisikutishe wala lisikuogopeshe. Tunajua kwamba kuna aina mbili au aina tatu za udongo, kuna kichanga, tiftifu pamoja na ufinyanzi. Inategemea wewe uko katika mazingira gani. Kama uko katika mazingira ya udongo wako ni wa ufinyanzi, mahali ulipo ni rahisi tu sana. Unaweza ukachukua debe mbili za udongo wa ufinyanzi ukachanganya na mbolea debe moja aina ya samadi. Hiyo itakuwa tayari umeshaufanya udongo wako kuwa mzuri na rutuba nzuri, na ukapanda kitu kikawa kiko mwa. Lakini pia vile vile unaweza kuchukua udongo aina ya kichanga. Ni udongo ambao unanyonya maji sana. Sasa namna ya kubadilisha udongo, chukua debe mbili ama debe mbili za mbolea na debe mbili za udongo wa kichanga. Changanya pamoja zile kwa mchanganyo sawa. Kisha tayari utakuwa umeshaubadilisha udongo wako. Panda mboga zako zozote zile ambazo ulikuwa unazitaka na zitakuwa nzuri kama jinsi ambavyo unapenda, na utafurahi kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini pia kuna udongo mwingine ambao ni tiftifu. Huu nao tunauchanganya sawa kama jinsi ambavyo tulichanganya kwenye udongo wa ufinyanzi. Tunachukua debe moja, debe mbili za udongo huu wa tiftifu, tunachanganya kwa debe moja ya samadi. Hapo utakuwa tayari umeshatengeneza udongo wako kuwa na rutuba nzuri na unaweza kupanda mboga yako yoyote ambayo unaitaka.
Mtazamaji, kama